Ndugu waandishi wa habari, napenda kutumia fursa hii ili kutoa taarifa kwa umma kuhusu tukio la askari wa uhamiaji kutumia nguvu dhidi ya ndugu Alex Rafaeli Kai kama ilivyoonekana katika video fupi iliyosambaa katika mitandao ya kijamii. Mnamo tarehe 27 Mei 2021, idara ya uhamiaji ilimkamata mtuhumiwa wa utapeli ndugu Alex Rafaeli Kai katika ofisi ya uhamiaji Kurasini, Dar es Salaam, ambaye aliongozana na mteja wa huduma za pasipoti aliyemtambulisha kama mke wake. Baada ya mahojiano, ilibainika kuwa mtuhumiwa huyo amekuwa na tabia ya kuwalaghai na kupokea fedha kutoka kwa wateja mbalimbali ili waweze kupata pasipoti kwa haraka. Pia mtuhumiwa huyo amekuwa akijitambulisha kama mtumishi wa taasisi nyeti ikiwemo Taasisi ya Kuzuia na Kupambana Rushwa TAKUKURU. Idara ya Uhamiaji inakiri kutokea kwa tukio hilo na pia inalaani vikali kitendo kilichofanywa na askari wa uhamiaji kwa kutumia nguvu kinyume na sheria na maadili ya kazi zao. Hata hivyo, idara ya uhamiaji tayari imeshachukua hatua za kinidhamu dhidi ya askari hao. Aidha, idara ya uhamiaji inatoa wito kwa wananchi wote wanaohitaji huduma za kiuhamiaji kufika wenyewe katika ofisi zetu za uhamiaji ambazo zipo mikoa yote, wilaya zote nchini Tanzania. Pia tunawahakikishia kwamba idara itaendelea kutoa huduma zake kwa weledi, uwazi na bila kutumia mtu wa kati, yaani kishoka. Idara ya uhamiaji inaendelea kuomba kupata ushirikiano kutoka kwa wananchi kwa kutoa taarifa za watu wanaojifanya au wanaofanya vitendo vya namna hii. Mwisho, natoa onyo kwa mtu yoyote ambaye atajaribu kujifanya kuwa afisa wa uhamiaji au afisa yoyote wa serikali ili kumsaidia mtu mwingine kwa maslahi yake binafsi. Hatua kali zitachukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa sheria. Tunawashukuru sana ndugu waandishi wa habari na asanteni sana.